Zangu wa Tanzania na watu wote duniani, mimi ninaitwa mchungaji Komando Mashimo, au kipenda niite mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania, au ikiwezekana endelea kuniita mchungaji wa stendi. Mimi ndiye Mungu alinipa maono ya kuombea safari ili kufunga roho za ajali, na Mungu amekuwa ni mwaminifu kweli kweli. Ajali nimezifunga kwa asilimia 99.9. Shetani taarifa nayo. Watanzania mnajua kwamba ajali Tanzania kwenye mabasi nimeshazifunga. Nikuombe watu ninaohubiria injili pale stendi wamempokea Kristo, na watu wengine kutoka maeneo mbalimbali, na kanisa ambalo naliongoza ambalo Mungu amenipa cheo cha kuwachunga watu wake na kualisha neno, linaitwa Emmaus Bible Pentecostal Church. Nami nikuombe sasa, wewe unayebarikiwa na huduma hiyo ifanye, nikuombe sadaka yako. Tunahitaji gharama za kulipia ukumbi. Sadaka yako mpendwa ina nguvu, ina uponyaji, ina ushindi. Malaki sura ile ya 3 mstari wa 4 na 5 imeandikwa, ndipo zabibu za Yerusalemu na Yuda zitakapopendeza mbele za Bwana, nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu yake yeye amwoneaye mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake. Wako watu wanaonewa kwa sababu wana kazi, wana biashara, Mungu ameinua. Sasa watu wanaonewa. Kuna watu wengine mnachukiwa kazini bila sababu. Wako watu wengine mnalea ndoa zenu zimepata shida, haujui tatizo hili kwenye ndoa yako limetoka wapi. Watu hawajui, wewe mwenyewe hujui, mume hajui, mke hajui, hata bosi wako kazi ni kwako hajui. Haya matatizo yanayokukuta yametokea wapi? Muda mwingine unaanzisha jambo fulani, lakini jambo halitimii. Sikiliza, Mungu ninayemtumikia hatumii maji ya upako, mafuta ya upako, chumvi ya upako. Yeye Mungu ambaye ameniita kumtumikia amenipa neema ya kufungua vifungo vyote kwa jina lake. Na Mungu amenipa neema ya kuona chanzo cha matatizo unayopitia. Wenye ukimwi wanapona, wenye kansa ya kizazi, koo, si shingo wanapona, watu mbalimbali wamepona, isukari, pressure. Watu wanaopotea wanapatikana. Kwa nini? Mungu amenipa neema hiyo. Nikuombe mpendwa, ninaomba sadaka yako uweze kuwa mmoja wa watu wanaosapoti kazi ya Mungu ninayoifanya hapa Mbezi Dar es Salaam. Ratiba yangu ya kumtumikia Mungu kila siku usiku nalala masaa 3 tu. Inapofika saa 7:30 ninakuwa macho, nasoma neno. Saa 8 naingia kwenye maombi ili kuzifunga roho za ajali na kuombea mahitaji ya watu ambao wamenipigia simu kutoka mataifa mbalimbali hapa duniani. Amen, amen. Inapofika saa 10 naingia bafuni. Saa 10:30 ninakuwa stendi ya mabasi Mbezi Mwisho ili kufunga roho za ajali, ili kufunga roho za kafara, ili kuzuia maisha ya wasafiri yasiwe chakula cha mizimu. Mpendo, Mungu wangu ni mwaminifu. Kwa hiyo nikuombe tu, unabarikiwa. Watu wanaookoka pale stendi, sokoni, maeneo mbalimbali na kwenye mitandao ya kijamii hii wanaabudu pale ndani ya ukumbi wa Comfortable Creator uko Mbezi Mwisho, nyuma ya ofisi ya TANESCO. Nikuombe sadaka yako. Karibu, tumika pamoja na mimi ili kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele. Hakika Mungu atakubariki. Hakika Mungu atakuinua. Nikuombe tu, chochote ulichobarikiwa, tuma sadaka yako kwa 07 66 36 50 42. Narudia M-Pesa 07 66 36 50 42. Na namba ya Tigo Pesa ni 06 55 22 37 99. Namba ya Tigo Pesa 06 55 22 37 99. Uliyeko mataifa ya nje ya Tanzania unaanza na jumlisha 255. Haleluya! Nikuombe mpendwa, chochote unachobarikiwa naomba nitumie ili tupate eneo la kuabudia, tuweze kulipa gharama kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Nikuombe tena, Mungu ananitumia kwa mambo mengi sana. Alinitumia kwa habari ya Mheshimiwa Mohamed Dewji, dada yangu mpendwa Wema Sepetu, Rais wa Zimbabwe Mheshimiwa Robert Mugabe, Rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, habari ya Kongo, habari za huyu ndugu yangu huyu Mheshimiwa Lugumi. Mungu amenitumia kwa watu mbalimbali, kwa matajiri na kwa maskini pia. Mungu anawainua walio chini. Na kingine, kama una mgonjwa yuko hospitalini, yuko mahututi au yuko popote pale nyumbani, nipigie simu, nitamwombea. Kama ni karibu, nitakuja kumuinua kwa jina la Yesu. Ninamwamini Mungu ninayemtumikia. Sikiliza nikwambie, nikikuombea leo siombi kwa ajili ya kesho, naomba kwa ajili ya leo upone, ili kesho upokee uzima wako na utembee na baraka zako. Kwa hiyo karibu sapoti sadaka yako ili kudumu kumudu gharama kwa ajili ya kulipia jengo la kuabudia. Mimi naitwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, Komando Mashimo, au niite mchungaji wa stendi, au niite tu adui wa ajali. Haleluya!